Mtazamaji wa DTV, leo nimefika nyumbani kwa bibi hapa, na lengo la kuja hapa nileta huu mtungi wa gesi ambao nimetoka kununua. Nikauleta kwa ina maana ndugu zangu niliwaahidi nikamwambia jamani mimi nitawaleteni gesi. Kwa hiyo maana nikaamua nitoke huko safari yangu nilete gesi. Na mtu akanitumia pesa akaniambia, Fabi, hebu kawachukulia kina bibi gesi. Jana mbona inanishinda kufunga tena hii gesi? Sisi watoto wa nani bwana, tujazoea mambo, tumezoea kuni bwana. Bibi.
Venezuela
Hatushazoea kuni sisi.
ya pasta.
Hapa nasikia kitu kinaita hicho. Hapa bibi hapa kupika kwake ni kawaida tu, ni dakika 0 tu. Brother, si unaijulia vizuri?
Hiyo naijulia vizuri.
Wewe bwana.
Ilikuwa kabisa kabisa, ile kwa ufungue, so unafungua moja kwa moja, unafungua trade mbili tu, trade mbili ukifungua tu ikisha inawaka tu basi fungue mwendo mkubwa ina ilikuwa kufungua kiumakini sana.
Uhakikishe tu inawaka. Vipi tatangia siku yetu tulivyoondoka?
Aisee, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Umeenda kunyoa ni mbona umeng'aa sana?
Bwana na ndugu yangu, nashukuru ndugu yangu. Nimeenda kunyoa nikasema kwanza nibadilishe kidogo mazingira ndugu yangu.
Uwe vizuri kidogo.
Nikasema angalau na hali yangu kama hivi lakini ninyoe kidogo. Kidogo hata unajua unaponyoa kidogo unajua ukikaa hivi unakuwa kama umezeeka. Ndio hivyo ndugu yangu.
Haya.
Nashukuru.
Haya.
Zote ni jitihada zako wewe. Zina nani, Mungu akubariki sana.
Amina ndugu yangu.
Ndio nashukuru.
Niwaahidi nitawaletea gesi lakini nikaamua niilete sasa.
Aisee, Mungu akubariki sana kwa jitihada ambazo unazozifanya.
Amina.
Tunashukuru sana.
Amina.
Tunashukuru.
Haya, mwanafunzi vipi?
Shwari.
Mzima?
Mzima.
Shuleni vipi?
Poa tu shuleni.
Shuleni poa eh? Mbona saa ngapi leo?
Saa 8.
Saa 8. Urudi mapema sana.
Ndo tunavyorudiki.
Narudi. Umekula?
Eh, nimekula.
Mnakula hivyo shuleni huko?
Eh, shuleni tunapikiwaga ubwabwa tunakula.
Kila siku bwana.
Siku ya Ijumaa tunapikiwa pilau.
Siku ya pilau kama nakuona hivi. Pilau na nini?
Mzako tena huyo kwa pilau.
Pilau na nyama na mboga za majani.
Hiyo siku natamani ifikage kila siku Ijumaa eh. Siku ya ugali unatamani hata usiende shule, si ndio?
Ah, tulishagi ugali sisi shule.
Ampikage ugali. Yaani ni wali pilau. Shuleni inaitwaje hiyo?
Kinyerezi.
Kinyerezi. Kinyerezi hii ya mwisho hapa.
Eh, hapo.
Ngoja nimtafute mdogo wangu na mimi asome huko. Kuna mambo ya pilau tena nani? Ujitahidi basi kusoma sawa.
Sawa.
Mbona shuleni walimu wanavyomijali, wanahakikisha mnakula vizuri na pia kusoma mwe mnasoma sawa.
Sawa.
Haya, tumeletewa gesi. Wewe pia unaweza kutumia.
Ndio naweza kutumia.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi hata usiku ukiamka ukienda zako asubuhi, chemsha chai yako, kunywa chai, nenda zako asubuhi, umekunywa chai kidogo, kila kitu umesikia? Alafu unanunua kamkate kako kanakaa ndani, unanunua mkate wako. Asubuhi ukiamka unakunywa chai na mkate unaenda shuleni sawa?
Sawa.
Sasa hivi 24 hours huwa kupika tu sawa?
Haya.
Mna shikamoo.
Marahaba.
Vipi?
Safi mzima.
Mzima? Unaendelea poa? Na zile mvua za juzi kati ulitoka kweli kufanya biashara?
Nashukuru Mungu. Yaani mimi sitoke, nitakula nini?
Kwa ukaamua utoke.
Silawa
Ukaamua utoke zako?
ni zaidi ya yose. Lakini nashukuru sitaga.
Kweli.
Jumapili hakuna watu wengi. Nimeshukuru sana.
Haya bana, niliwaletea. Kuna watu waga wananileteaga za wadi za nguo, waga wanaletewaga, yani aonaga muda maalum, lakini analetewa kipindi hiki nimeletewa boksi tatu. Jamani, nimeletewa boksi tatu za nguo, na hizi boksi nyingi ni nguo za watoto. Yaani nguo nyingi za watoto. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kipindi kama hiki watoto wengi ambao wanaenda kuwahoji watafaidi. Hizi nyingine nguo za hizi za wakubwa tu hizi nimeletewa. Hizi za kwako hizo fulana zako hizo. Ehe, na hii hapa fulana nyingine nimekaa wakati nachagua chagua nikasema itakufaa hizi.
Nashukuru sana.
Ehe, hizi ni zako wewe sawa?
Nashukuru sana.
Sasa hii Bishosti.
Hiyo
Bishosti wewe. Bishosti una nguo zako nyingi nimekuchagulia, afu ujue kama mimi kakako najua kuchagulia. Umeona? Hii tight yako. Sawa eh? Sasa hii tight ina kiblouse kinaitwaje hiki? Eh?
Jajua.
Hii umeona hii hapa hii inavaliwa na hii hapa. Umeona? Umeona zinaendana na mechisha sawa?
Tisha mbili.
Juu na chini sawa eh? T-shirt yako nyingine tena hii hapa blasa.
Sasa wewe mwenyewe utaangalia nyingine utampa nani? Sawa. Wazawaziri.
Waziri kweli.
Sijamletea tu nani peke yake. Amba namna nishindwe kumletea. Itakuwa dhambi aise.
Asante sana.
Mna hii yako hii.
Haya, asante.
Sawa eh?
Asante.
Hiyo yako yako wewe, na hii hapa tena nyingine. Na nimekuletea nguo zako nyingi tu. Hii hapa tena nyingine.
Asante sana.
Hii yako. Hivi unaendaga msikitini?
Naenda.
Basi nimekuletea kuswalia Ijumaa hapa. Nimeileta hapa. Hii pia yako mna.
Yaani waziri, sisi tunagaa nguo umekaa huko uone.
Mbona ilivyokuwa nzuri mna. Ehe, hivi vigauni gauni fulani vya kinani. Ile suruali unavalia hii, sawa? Au nime nani? Nimeboronga. Si nzuri. Unavalia ile suruali, sawa? Ehe. Haya mna, hii ndo ya kusalia hii. Kwa sababu hii nimeiona ni nzuri, nikasema ngoja nikutafutie hii ya kusalia, sawa?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona hii, alafu ina mtandio wake.
Sawa sawa.
Umeelewa? Mtandio wake huu hapa, umeona?
Asante sana.
Huu hapa mtandio wake. Haya, Bishosti. Ili gauni lako bwana. Aliona eh? Gauni lako ili ashika. Na hili hapa nimekuletea magauni mawili wewe. Na hili hapa tena lako. Unaliona? Utapendeza. Hey, hatari. Haya.
Asante sana.
Haya, hebu wamshukuru yule ambaye ameleta nguo.
Nashukuru sana kunizawadia nguo, nashukuru sana, nashukuru.
Mwambie Mungu, mwambie Mungu.
Sawa eh? Haya, sawa. Hey, bibi namna na wewe.
Mimi nashukuru sana kunipa vinguo, nashukuru. Tunashukuru sana, Mungu awajalie.
Haya, hili hapa, umeona hili? Hili hapa hili. Nataka ukalivae sasa hivi kwa juu na mtandio wake hili. Livalie kwa juu ndani, alafu na wewe kavae hata kapa kagauni akapa. Nataka nione ukipendeza.
Waziri, waziri njoo.
Sawa eh? Nenda tu ndani.
Njoo waziri.
Mtazamaji wa DTV, hapa nilikopo na hapa ndugu zangu nguo hapa nimewaletea. Nikasema ngoja mnao kwa sababu nimemletea nani? Waziri, chukua fulana hii hapa hii. Vaa hiyo. Sawa? Hiyo itakuwa nani hiyo?
Vua hiyo shati kabisa, vua.
Waziri unasema ukimpaga nguo anasemaje?
Yaani kama hajachafuka hii.
Anavaa hiyo.
Bado safi kabisa yaani ukipa.
Bado safi, wakati imechafuka.
Yaani hiyo. Sasa umeona hiyo? Hiyo itavaliwa mpaka ichine hiyo.
Takuletea basi nikiwa naenda kwenye mitumba, takuletea nguo nyingine waziri, sawa?
Yaani wewe unampaga nguo lakini ukimpa nguo ndio akivaa mpaka iishi. Yaani ukimwambia sasa kama umeona hiyo pensi, naambia pensi hiyo vua, hataki, anakwambia bado safi sana.
Asa bado safi. Tamletea hata nguo zangu nyingine ambazo sizivai nitakuwa namletea hayo anavaa.
Sawa sawa sawa.
Jamani waziri anaga time na mtu jamani, unavyomuona kavaa zake nguo yake, katulia zake, kaenda zake. Anaga time na mtu kabisa, yeye anakaaga pembeni kabisa anajificha.
Wewe njoo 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 shati lako. Waziri njoo.
Waziri njoo. Hii chukua sasa hii. Iweke huko.
Kunja vizuri weka pale.
Waziri bana jamani.
Sasa mbona itupa?
Mwache tu aiweke tu hapo hapo. Hata nani baadaye ataifua huyo. I say. Kwa kaka mazoezi unafanyaje?
Yaani mimi mazoezi nafanya sana. Yaani mimi kila siku asubuhi, ila kwa kesho kila Jumanne ndo waga mara nyingi waga nafanya usafi. Jumanne ndo huyo ndugu yangu waga ananichukua sana nifulia. Lakini yani kuanzia yani leo yenyewe nimekwenda, mimi sikosi mazoezini.
Mazoezini.
Mazoezi yani sikosi kwenda mazoezini. Na hata hivi
Lakini hata ile kutembea si unatembea ile kinani?
natembea angalau mguu na chapa, lakini ndio hivyo natembea. Yani lazima nitembee.
Kwa unatokaga hapa mpaka hapa?
Lazima Kinyerezi kule stendi na kabisa.
Hizi stand. Hivi vi Eduardo.
Yaani hivi hivi unavyoniona. Sasa nilikuwa natembea mara ya kwanza nilikuwa natumia masaa 2 mpaka masaa 3. Lakini sasa hivi jinsi nilivyochanganya natembea natumia lisali 1.5 mpaka Kinyerezi.
Kutembea. Mpaka Kiingereza. Kuna maana kidogo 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 mpaka unafika.
Kidogo kidogo mpaka nafika. Yaani siku yote ambayo utaniona Kinyerezi utanikuta nimeshika chupa yangu, chupa yangu ya maji nimeishika hapa natembea mpaka Kinyerezi.
Chupa yako ile ya maji Mpaka Kinyerezi.
Yaani hiyo ndio ipo mpaka Kinyerezi. Yaani hiyo kila siku yani, ila Jumanne ndio
Na unatumia dawa zozote?
dawa. Sasa hivi dawa kuna jamangu alikuwa ananinunulia, lakini jamangu naye hali imeenda kuwa mbaya, maana sasa hivi naambiwa watoto, lakini sasa hivi sina dawa. Sina.
Ni dawa gani zamani ulikuwa unatumia?
Nilikuwa natumia kuna mafuta fulani yanaitwa mafuta ya pigo la majini. Kuna mafuta fulani yanaitwa pigo la majini ndio nilikuwa natumiaga, na kuna dawa za kuchuachua mwili ndio nilikuwa nachua. Ah, shika mapendeza.
Na sasa mnana wewe umewekaje hivyo kitu nawe mtandio ufungu hivyo wewe mwanamke?
Ndio umefungaje hivyo jamani, kama mwanamke wa zamani? Namna hiyo umeona sasa ulivyopendeza. Nimekukadiria kumbe, umeona sasa. Sasa hapo msikitini lazima na uende au vipi?
Naenda hiyo naenda
Siku moja moja unafanya ibada hata nyumbani.
hiyo lazima.
Sawa eh? Mimi naamini nikishakutengenezea kule nyumba yako itakaa sehemu nzuri, sawa eh? Afu utaanza kwenda naye msikitini, sawa?
Hamna shida.
Nawe dada umeona sasa hapo. Hapo sawa, mashallah. Nimwaletea hapo ndugu zangu nguo, lakini kama wanaona wameshapendeza, wamevaa vizuri. Kwa hiyo yote kwa yote, shukrani kwa wewe ambaye umetusapoti nguo, umefanya kuwaletea ndugu zetu, wamepata nguo. Basi shukrani kwa wale wote ambao wanaendelea kusapoti. Hasa sasa hivi ni mvua jamani zinanyesha, kwa tujaenda kwenye kiwanja chake, lakini nimemwambia bibi nitaenda kukiona kile kiwanja chake kilipo. Kwa hiyo nikienda kukiona hiyo siku tutawaonesheni kiwanja chake jinsi kilivyo. Tulipanga tutengeneze nyumba vyumba hivi viwili, ambao huku chumba chumba katikati seble, ambao itakuwa ni rahisi hata kupaua kwake kunakuwa ni kwa kawaida, tunapaua kwa hivi kwa bati la moja tu la kwenda ugongo mmoja, inakuwa ni vizuri. Basi kwa hiyo shukrani kwa wale wote ambao wanaendelea kutusupport kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.